Tuna serve the same people. We have no problem. So lazima tukutane at least tuchore framework ambayo tunaweza fanya na kazi yetu ikuwe smooth. The other issue is I appreciate CDF, the MPs, because at least they have constructed some offices for the chiefs and assistant chiefs. Na kidogo ingine bado hawajapata mambo ya furnitures na bado haijaanza. So we request hiyo watufanyie na bado wafikishe wengine because wengine hata hawana. Ya nne ni mambo ya compensation. Some of our chiefs wako na shida, walipata accident lakini up to now hawajakuwa compensated, bado wanafuatilia. Ile ingine ni mambo ya recruitment, remuneration and arming of NPR. So these people wanatusaidia sana because ni wale watu wanatoka hapo at the grassroots because we nominate them na wanasaidia na wanajua the geographical area, so at least tunaona wakiajiriwa na at least wapewe pesa na wapewe silaha, at least they can do mambo ya challenges ya security issues. The other thing is arming of chiefs and assistant chiefs. So na hiyo inatakikana because kuna machiefs zingine wamevamiwa na panga because hawana silaha. So mtu anavamia ile kitu anaweza inua ni mkono yake, so ile itaenda ni mkono yake. So at least because we don't want to do other at least itatusaidia. Ile ingine ni mambo ya creation ya police stations or patrol bases kwa sehemu ambayo iko mbali na headquarters, because kuna gari moja unaweza pata gari moja na hiyo gari moja anaweza pata shida mahali mbili, so hiyo gari haiwezi simamia hiyo mahali mbili, so either they will forgo one, hiyo itendeke na baadaye ndo watanini. So tunataka at least maaskari waongezewe mambo ya magari. Also ACCs, because the money, because I used to be a clerk. DC yangu, dio yangu alikuwa na gari, so hiyo gari hata ilikuwa inasaidia watu, so hata polisi wanaweza saa zingine. So at least tunataka hata kama ni gari moja tupate ACCs wapewe gari ndio at least hata sisi itusaidie. Ya mwisho saa kuna policies ililetwa, lakini kuna challenges because we cannot do this. For example, tree planting ni kitu our president ako na vision yake, because vision 2030 inatakana 15 billion trees ipandwe, lakini saa we have challenges. There are some people, even water to use for their own domestic is not even available. They even buy it 15,000, 20,000. So sometimes we plant trees, but we cannot sustain them. So kindly, at least we need a framework or assistance that we can have maybe water tanks specifically meant for these trees, planting these trees at the grassroots level, and water storage tanks. Thank you. So that is the end. Thank you.
Asante. Baada ya madam tutakuwa na chief, the principal chief Yusuf Abdi.
Thank you, sir. Our Apple CS, all protocol observes. Kwanza nashukuru our Apple CS ambaye ametutembelea leo hapa. Tunafurahi sana kukuona wewe, sababu wengi wetu hata tulikuwa tunafikirianga tuone wapi kwa our Apple CS so that we'll share our problems. But tunashukuru leo siku ya leo ambayo umetukujia na uko mbele yetu na we'll have what we have in our hearts so that utatusaidia. Ya pili, kwanza nashukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuleta leo hapa siku ya leo tukiwa na afya. Alhamdulillah. Kutoka pale mimi yangu itakuwa tu brief. Our able CS ni shida kidogo sisi hapa Garissa County we have 8 female chiefs. Among those 8 female chiefs we have one only chief. Among those we have only one lady who is chief ambaye chief yake alienda retire. The rest 7 assistant chiefs tuko pale, tumekwama pale. We are working, somebody like me and my other colleague sisters, we are in 13 years in service and we have not been promoted. So our Apple CS, with your due respect, hapo tunaomba sisi pia tupatie morali na tupromotiwe ndio tukue Machifu, so that the stigma in the community ambayo wanasema a woman cannot be a leader iishe huko, because when we are standing here we are presenting the all Somali community ladies so that wafurahi wasichana ambayo wako kwa boma ambao wanaogopa kujitokeza, ambao wamesoma pia wakuje watujoin sisi wa kazi yetu hapa. And ya tatu, and our Apple CS, sisi kama female chiefs, especially Muslims, we are not allowed to ride on motorbike. We are not allowed as a Muslim to ride on a motorbike. So our Apple CS, with your due respect, tunataka wewe and our president mtuangalie at least mode of transport, ama ni tuktuk ama alto, so that we'll have something to drive, we'll not get challenges, because sahi in case of any ikitokeza location yako mahali shida ni mpaka uongojee gari uite upige simu gari ambayo unalipa transport. Inaweza kuwa hiyo gari, hata gari inaweza kuwa amekuwa jam ama yani you will be late on your job. Ya tatu, and our Apple CS, and with your due respect, hii jukwaa wa usalama imetusaidia sana na tunafurahi tuendelee initiatives because hii initiatives imetusaidia sana. Tunaona community and security apparatus sahii wamekaribiana. We are closer to each other and we are working together. Even the communities now, they have learned the referral pathways of the way of reporting insecurity cases. So tunasema asante sana you and our Excellency President the William Samoei Ruto ambaye ametuletea initiatives. Asante sana. And our Apple CS, the last regime, mimi and mwenzangu msichana mwingine kutoka Balambala, Mariam, tulikuwa tumeahidiwa tupromotiwe because sisi tuko kwa 13 years on service and we have not been promoted isipokuwa mass promotion ambaye that last regime ilikuwa imetoka, ambayo kila mtu alikuwa anapromotiwa, but this time tunakuangalia kwa macho with your due respect na tunakuombea ufike urudi nyumbani salama na utupatie promotion. Thank you na asanteni, karibuni Garissa.
Asante sana.
Thank you very much, sir. Our CS Kipchumba Murkomen, Governor, Speaker, MCS present, Speaker, National General Police, NPS Douglas Kanja, DIG Masengeli, all protocol observed. Thank you very much, sir. Mimi siwezi rudia ile maneno ambaye chiefs wametaja. I'm the senior principal chief Garissa County, Yusuf Abdi. So sir, mambo mingi wewe ndio umesema. Kile nitaongezea, there are chiefs who are acting for many years. They are assistant chiefs. Wana act pengine karibu miaka 4, 4 good years. Mtu ako na barua, interview imefanywa, lakini result bado haijatoka. So tunaomba wale ambaye ni assistant chiefs, chiefs wameretire, DCCs wamefanya interview na iko Nairobi, hiyo result iachiliwe tafadhali sana, tunaomba. Number two, tunaomba pia chiefs wanaomba border ifunguliwe. Hii border ya Liboi itasaidia mambo mingi. Hiyo mambo ya insecurity, hiyo magendo inapita pita kando, itasaidia pia. Alafu we must appreciate the good work the SOGs are doing. Tunawapatia heko ile kazi wanafanya SOGs hapa Garissa County. Mambo ingine imeongelewa ni injuries, wale machifu ambayo wameumia, wengine wamekufa, pesa iko hapo SHA. So ongea na mwenzako alipe machief, na ingine iko treasury pia. Kuna chiefs ambaye hawana sublocation. Chief anasimama location peke yake, he has no sublocation for the last 20 to ama zaidi. Iko mtu ni peke yake ndio chief, he has no assistant chief for the last 30 years. So tunaomba hiyo sublocation yake pia ikuwe gazetted. Alafu mambo ya interviews chief wakati inafanywa, DCC hawalalangi. Leo ikitangazwa na iwekwe kwa ukuta, the problem are the politicians. Wanasiasa wa hapa, kila mtu anataka kupigia DC. DC ni moja na politicians ni wengi, ni karibu 20 ama 10. So usiku DC hawezi lala, Simu, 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 kila mtu anataka mtu yake awekwe hapo. Tunaomba ile reports ambaye DC wanaandika kutoka ground, hiyo ifuatwe. Hiyo maneno sometimes vitu zikienda Nairobi na zinarudishwa, alafu re-advertisement, the same DC ataweka yule ule. So kuna wanasiasa wengine wanazuia advertisement isifanywe. So tunaomba hiyo maneno isisikizwe tafadhali sana. Promotion ya operation hiyo, mambo ya sublocations, locations, hiyo tumesema. Kuna police post. Hii Garissa ni kubwa, iko na police station moja Ukoloni, bwana IG. The only police station we have here is one. Kuna ingine inaitwa Iftin hapa. Wakati Afande Masegele alikuwa acting DIG, tulimwambia yeye wakati hiyo pia. So now we are the IG. Hata Iftin police station hakuna gari, OCS hana gari. A population of 30,000 in Bula Iftin and a population of 30,000 in Waberi Ward, hakuna askari hata moja. Chief akishika mtu, sisi pia Wasomali tuko na ugonjwa. Huyo mtu akiwekwa ndani, robbery with violence, ameiba, tunaenda kufanya maslaha. Na wale polisi watalaumiwa. Anaambiwa ile mwizi amewachilia, na si yeye, ni sisi Wasomali tumeelewana huko chini, wazee wameongea na hiyo maneno tumemaliza. Alafu wanaandika vitu kwa social media, wanatuma kwa waziri aji, Garissa iko na shida. Garissa haina shida, wananchi ndio wako na shida. The problem is the public. Because wewe kama mtoto yako alifanya rape, unataka maslaha. Mtoto yako ameua, unataka maslaha. And then you are blaming the DC, you are blaming everybody. Unasema hatufanyi kazi. So hiyo maneno iangaliwe pia. Kuna mahali inaitwa Danyere. Danyere Police Post. Si chiefs mliniambia niseme hivyo? Danyere, mimi mwenyewe nikiwa askari zamani, I used to work in Danyere for 9 months in 1997. Nilifanya kazi hapo. Hiyo post hakuna, imetolewa. So tunaomba Danyere pia hiyo post yake askari warudishwe. Waberi Ward pia tufunguliwe police post. Kuna mahali inaitwa Buruburi hapa Bula Madina. Kuna kambi ilijengwa juzi, just MP alijenga. Tunaomba pia Bana IG, kabla hujatoka hapa, ugazeti hiyo mahali tuone askari. Kuna shida mingi pale, risasi inalia huko juu mara nyingine. So tunaomba hiyo kambi ambayo imejengwa na area MP, you gazette for us please. Tafadhali sana. Mambo ya birth and death iliongelewa, lakini nitaweka uzito kidogo. Mambo ya birth and death hii ofisi tunaomba kuna registrars wako hapa who are posted. There are 5 of them, the registrars wapelekwe because the refugees are enjoying the birth certificate than the Kenyan. Kwa sababu gani? Wanapeleka huko birth certificate, Wakenya wapati in Dadaab. Officer anaenda pale anapeana kwa refugee, lakini wale wenyeji hawapati hiyo birth certificate. Hiyo maneno pia iangaliwe. Alafu county government wakati wanataka kufanya project inatangazwa, mtu anataka kwenda kuchimba maji, haendi haelezi chief. Wakati conflict inatokea kati ya kabila mbili, watu wanataka kugongana, ndio maneno inatokea. The person ambaye anakuwa blame ni hawa, hawa ndio wanaumia between the county government and the national government. Because governor akimpigia simu county commissioner aseme chief anasimamia mbele ya project yako, huyo chief si ataumia? County commissioner atapiga simu tu, RC ataambia nini. So bwana governor, pia tunakuomba tafadhali, wakati unapeleka project huko mashinani ambayo wananchi wanahitaji, tunakuomba ile watu yako wa mkono ambayo wanaenda, let them call the chief ama assistant chief sublocation, public participation ifanywe, tuelewane, lakini tusikuwe na project ambaye italete maafa kwa wananchi. Kwa hayo machache, asanteni sana, na nitakupatia hii copies bana CS. Thank you very much, sir.
Asante sana, Principal Chief. Chief Harith,